Shukurani ya imani inamfanya Mungu aelewe au atambue ya kwamba wewe umemuelewa yeye. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kitabu chetu ni kile kile, tutaanzia Zaburi 33. Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 2 hadi wa 4. Zaburi 33 mstari wa 2 hadi wa 4. Basi ufumbe macho yako sasa nikuombee na niombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, asante kwa nguvu zako neno pako. Asante Yesu kwa kuwa unatawala. Asante kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Asante kwa kuwa ni wewe uliyeko mahali hapa, unayetupigania, unayetulinda na kututumia. Lakini tunaomba sasa msaada wako na Roho wako Mtakatifu awe mahali hapa kwa ajili yetu, kutufundisha na kufungua fahamu zetu ili tuweze kupokea kile ambacho Mungu umekusudia tukipokee. Lakini useme nasi Bwana yale ambayo umeyakusudia kutusemesha. Tuelewe kama ambavyo Mungu umekusudia tuelewe. Bwana Yesu, ninaondoa hali yoyote ya uchovu, njaa za kipepo na utabishaji katika miili yetu kwa namna yote ile. Ninafuta mahali hapa kwa damu ya Yesu. Bali naomba nguvu yako iwe nasi na wingu lako litufunike Bwana, amani yako ikae katika mioyo yetu. Tuendelee kutukuza wewe na kukuinua, maana unaishi milele. In Jesus mighty name. Amen. Sawa. Kitabu cha Zaburi, fungua. Zaburi 33 mstari wa 2 hadi wa 4. Ni somo zuri sana ambalo litakusaidia sana. Unajua kila kitu ambacho tunakifanya sisi kama watumishi wa Mungu au wateule wa Mungu wote ambao tumemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, Mungu anataka tufanye kila kitu kwa imani. Hebu sema kwa imani. Sema kwa imani. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inaposema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, usisahau neno yake. Yaani imani yako ndio itakayokufanya wewe uishi na Mungu. Yaani kwa kiwango cha imani yako ndivyo utakavyokaa na Mungu wako. Na nisikia anachosema? Mko hapa? Hebu sema amen. Sema hivi, Biblia inaposema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, maana yake wewe utaishi na Mungu kwa imani yako. Yaani imani yako ipi? Kwa kiwango cha vile unavyomwamini. Halo? Kiwango chako unachomwamini Mungu, kiwango chako unachomwamini Mungu ndicho kiwango ambacho utaishi naye. Kama unamwamini kidogo, ujue utaishi naye kidogo. Kama unamwamini sana, utaishi naye sana. Tunaelewana vizuri? Maana yake utaishi naye sana kwa namna ipi? Namna ambavyo atakuwa anajifunua kwenye maisha yako ni kiwango cha imani yako. Kwa mfano, kuna mtu anaamini Mungu anaweza kuponya ugonjwa, lakini anaamini kwamba haponyi hivi hivi mpaka uchanganye na dawa. Tunaelewana vizuri? Manake Mungu anamwamini kupitia Panado. Si tunaelewana eh? Lakini kuna mwingine anaamini Mungu anaweza kuponya hata bila nini? Panado. Sasa hapo ziko imani mbili. Unanisikia? Yaani kuna kiwango cha imani hapo, kuna cha chini na kuna juu. Sasa tupime wote. Yupi ana kiwango cha juu cha imani na yupi ana kiwango cha chini cha imani? Mfano, Yesu anasema ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, unaweza ukauambia mkuyu ung'oke uende ukajitose baharini. Na hilo linalolisema likatokea. Lakini mwingine anaamini kwamba akiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, anaweza akachukua spedi, akachukua na jembe, akachukua na panga kwenda kung'oa mkuyu. Mungu akamtia nguvu na akaenda kuutupa ule mkuyu wapi? Baharini.
Yaani kuna mtu anaamini Mungu pamoja na nguvu zake, yaani nguvu zangu pamoja na Mungu, na kuna mwingine anaamini bila nguvu za Mungu kabisa, nguvu zake haziwezi chochote. Na maana hana imani katika nguvu zake, ila ana imani katika nguvu za Mungu. Sijui kama ni somo gumu. Naelewa? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Yaani kiwango cha vile unavyoamini ndio utaishi hivyo. Kama hivi, mwingine anaamini kwamba kuna ugonjwa Mungu anaponya, lakini kuna ugonjwa Mungu haponyi. Yaani kuna watu washasema Mungu kuna vitu hawezi. Na imani yake ndio imeishia hapo kwa sababu ndivyo anavyoamini. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo vyote ni viwango vya imani. Na Biblia inasema wala tusikuchukie kutoka kwenye imani yako hiyo. Tusikuchukie kwa sababu wewe una imani ndogo. Anasema kuna mwingine ana imani ndogo, anakula mboga tu. Mwingine imani yake ni kubwa, anakula vyote. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Mwingine imani yake anamwambia usile kitimoto, kwa sababu ni kila kitimoto kitani najisi. Lakini mwingine anasema lete kitimoto pamoja na chechando. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Na ndizi za kuminya. Sasa si kila mtu na imani yake jamani. Lakini mwingine anasema inamzuru eh? Anasema mimi imani yangu inanikataza. Utaishi kwa imani yako. Na somo la imani, usipoelewa imani, kwenda na Mungu pia ni kazi. Pale watu walitengeneza sema Mungu anasema jisaidie na mimi takusaidia. Alisema wapi? Mimi nimesoma Biblia A to Z. Wewe umesoma wapi hapo? Yaani nimesoma Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Hiyo kitabu sijawahi kuikuta. Hiyo jisaidie na mimi nitakusaidia ilitoka wapi? Eh? Mungu wetu hasaidiwi kufanya. Unanielewa? Yaani kama Mungu anasaidiwa basi nguvu hana na hatuwezi kumtumainia. Kwa sababu anataka sisi tumsaidie kazi. Kama mnaelewa lakini. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinachosababisha wewe sasa imani yako iwe ndogo? Ni kwa sababu kiwango cha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako haiwezi kuleta matokeo ya kile unachoamini kinaweza kutokea. Kuna mtu anaamini, tunaelewana kwamba Mungu jambo fulani anaweza, lakini limempata yeye mwenyewe, mbona halijaondoka? Yaani kwa mfano kabisa unajua kabisa Mungu anaweza kuponya ugonjwa, na wewe umemwamini na umeomba, umefunga, lakini haujatoka, ugonjwa upo. Sasa inakaeje hiyo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakaeje? Manake kiwango cha nguvu, na ndio maana Mungu aliweka watumishi kwa ajili ya kuwaombea wengine. Mnanisikia eh? Manake wewe ukifeli, mimi nakuja kuanzia ulipoishia. Na mimi nikiwa na nguvu ndogo, ujue pia wewe hicho kitu siwezi kukiondoa. Ina maana tatizo lililonalo haliendani na kiwango cha nguvu yangu, ni kubwa kuliko nguvu iliyoko ndani yangu. Anasema atukuzwe Mungu ndani yetu, atendaye mambo ya ajabu kwa kadri, hebu sema kwa kadri ya kiwango, sema kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani yetu. Manake Mungu anatukuzwa kwenye maisha yako kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Maanake kama nguvu inatenda kazi, yani una nguvu kidogo ya Mungu, yani kuna kanguvu kadogo ndani yako ka Mungu ndo kanafanya kazi, atatukuzwa kwenye hako hapo. Unanisikia? Na yule mwenye nguvu kubwa pia naye atatukuzwa kwenye nguvu ile. Sasa elewa imani. Ukiwa na nguvu ndogo alafu na imani kubwa, matokeo ni sifuri. Ukiwa na imani ndogo una nguvu kubwa, matokeo ni makubwa. Ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utauambia mkuyu ng'oka, lakini kuwe na nguvu itakayosukuma kale kaimani kung'oa mkuyu. Maana kama hamna power nyuma ya faith, nyuma ya imani, hakuna nini? Matokeo. Lakini nguvu ikiwa nyuma ya imani, wanangu, Hata wewe unamwamini Mungu, sio? Hauamini kama Mungu anaweza kutoa mapepo? Lakini wakileta mtu hapa ana mapepo unaweza kaomba mpaka kesho na asitoke. Si ni sawa? Lakini haujaamini. Sasa kitu gani kimezuia yasitoke? Nguvu inayoweza kumwaresti huyo pepo sasa aweze kutoka. Na ndio maana watu wengi wanakufa kwenye imani. Wanaamini bila akili. Sikiliza, ikiwa imani yako ni ndogo, unaamini kabisa Mungu anaweza kuponya na mazingira yako hayaruhusu, hebu nenda hospitalini haraka sana kama ni ugonjwa unaumwa. Wala asikuzuie mtu. Kwa sababu nguvu ulio nayo haiwezi kupambana na huo na huyo ibilisi anayekufuata. Lakini kama mazingira yanaruhusu kama hivi, tunaelewana? Sio unakimbilia tu kwa mchungaji na unaamini mchungaji wangu ana nguvu za Mungu zipo. Naweza nikapata nini? Majibu. Wanangu, watu wengi wanaenda kwa wachungaji, wanaombewa hawaponi. Si ni sawa? Lakini sio kwamba wale wachungaji hawana imani, imani wanazo. Lakini kadri kiwango cha nguvu ya Mungu iliyo ndani itakayosukuma hiyo imani. Ndio maana watu wanakufa kwa kukosa maarifa. Unaweza ukafa bila sababu kwa sababu maarifa huna. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukafa bila sababu, imani yako ni ndogo. Wewe nenda hospitalini, hakuna atakayekuzuia. Na wale matabibu Mungu pia amewaweka ni yeye. Naelewa ninachosema. Lakini imani yako ikikua, ukaamuru vitaondoka tu, na nguvu ikue ndani yako. Isikuwe imani peke yake, ikuwe na nini? Nguvu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kufunga na kuomba. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Ukifunga na kuomba unaongeza nguvu ndani yako. Siku hadi siku nguvu ya Mungu inakuwa inaongezeka ndani yako. Yaani kadri unavyozidi kufunga ndivyo na nguvu ya Mungu inavyozidi kufanyaje? Kuongezeka. Hivyo tu. Na kuyaelewa maandiko, yaani kuelewa kitu kilichosemwa kwenye Biblia. Unashika haya. Yaani uwe na ufahamu, lakini pia uwe na maombi ya kufunga kwa ajili ya kumwambia Mungu, naomba uniongezee nguvu zako ndani yangu. Ile kitu inavyozidi kuongezeka ndani yako ndivyo na wewe unavyozidi kuwa imara zaidi. Ndivyo unavyozidi kupanda viwango vya kushinda changamoto mbalimbali za ibilisi. Na baadaye kiwango chako kikikua sana, unaanza kuwasaidia na wengine. Yaani utakuwa na uwezo wa kujiombea wewe na baadaye kuwaombea watu wengine. Ndio maana mwanzoni mtu anapoanza kufunga, nguvu ile inayoingia ndani yake inaenda moja kwa moja kujibu mashambulizi. Ndio maana kuna mtu anasema ninafunga lakini haoni matokeo. Mungu anafanya anavyoona kuwa yeye ni vema. Alafu mimi haya naongea, yani ni mbona nataka nizungumze shukurani. Hayo hayo eti. Aha. Kuna mtu anachukua. Aha. Huku mbele haukai kwa matakwa yako. Yaani wewe unataka uongee hiki. Yaani hapa mimi yangu ni shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa unaanza kufunga, yaani ile nguvu yote inayoingia ndani yako inaenda hivi, inaenda kujibu mashambulizi. Yaani ukishafunga masaa yale 24, ile nguvu inakuja inaenda kujibu kitu ambacho Mungu anaona kinatakiwa kiondolewe. Yaani kila siku utakuwa unafunga afu huoni matokeo, huoni matokeo. Unaweza ukakaa hata mwaka mzima unafungaga tu, lakini matokeo hayatokei. Baada ya hapo ndio utaanza kushangaa. Ukifunga kidogo matokeo makubwa. Na unaanza kushangaa. Mbona nilifunga kidogo? Kumbe hatukifanya hivi. No. Changamoto zimeshadhibitiwa upande wako kwa maombi ya mwaka mzima uliotangulia. Sasa saizi nguvu ikija haina cha kufanya. Yaani inakuwa received na inatulia tu. Si kama naeleweka. Ngoja nirudie hapa. Mpaelewe. Naona Roho Mtakatifu anasema nirudie. Kuna mtu anasema arudie nini? Sawa. Yaani iko hivi. Si saizi umeokoka jamani. Umetoka huko ulikuwa na maadui wa kila rangi. Upande wenu kuna wachawi wanakuloga. Yule naye alisema nikuoe au ulikataa, naye akasema ndaenda kuloga. Sijui naye huyu alisemeje akaloga, alikuomba hela ulimnyima analoga. Yaani huku unaloga. Biashara wengine wakakasirika, una biashara nzuri wakaloga. Oh, wengine wakasema tunataka nyota yake. Yaani mpaka unaokoka hivi umejitwisha mzigo wa mavita. Yaani kila mtu anatafuta anakutafuta kwa njia anayotaka. Tunaelewana? Sasa wewe umesema Yesu, mimi nimekuja kwako nimeokoka. Wale watu ambao walikuwa wanakuhitaji kwa faida zao au kwa manufaa yao, hawawezi kukukubalia wewe uokoke kishamba. Yaani uende tu kirahisi hivi. Unanisikia? Kwa hiyo watakachofanya wataanza vita na wewe. Unanisikia sasa? Wakianza vita na wewe, utakapokuwa sasa wewe unaanza kufunga na kuomba, ile nguvu unayopokea inaenda kujibu mashambulizi kwa ajili ya kuwabana hawa watu. Atakuwa nazimwa mmoja badala ya mwingine, mmoja badala ya mwingine. Kwa hiyo yale maombi yako yote hayatakusazia nguvu yoyote ndani yako. Yaani wewe hautabakiwa na nguvu mpaka vita hizi zote zitakapokuwa zimeshadhibitiwa tayari. Ndipo sasa kukiwa na amani, huku hawa wameshapigwa, kule wamepigwa, huku wamepigwa, huku wamepigwa. Sasa unapoendelea kufunga na kuomba, ndipo nguvu inabaki sasa receipt kama silaha. Unanielewa? Ndio maana tunasema amepanda nini? Kiwango. Amepanda level. Anaweza kuombea mtu akafanyeje? Akapona. Na ndio maana ni hatari sana kuombea watu na hauna nguvu ya Mungu, ni hatari sana. Kwa sababu kama sisi wachungaji kuna nguvu inayotunzwa kwa ajili yangu mwenyewe, yaani kuniprotect mimi. Nikiwa siongezi nguvu nyingine naendelea kukuombea wewe, ile na yenyewe iliyobaki kuniprotect mimi inaanza kuondoka. Unanisikia? Ikiisha mashambulizi au visasi vya wale maadui vinaanza kufanyaje? Kunirudia. Na mimi nitaanza kujikuta naanza kukutwa na maadui. Yaani wakituma silaha zao zinanipata. Kwani kwa sababu hakuna nguvu iliyobaki ndani yangu, kwa sababu hakuna inayoongezeka. Unaelewa? Kwa hiyo usiache kufunga. Kama unafunga, endelea kufunga. Endelea kufunga. Endelea kufunga. Alafu baadaye utaanza kuona mwenyewe. Yaani na ikibaki ile nguvu ya Mungu inapoanza kubaki, utaanza kujiona tu unakuwa mtu wa ajabu. Yaani utaanza kuona tu umekuwa mtu wa ajabu. Ile nguvu ikibaki hivi ndio utaona kwa watu wengine wanaanza kukukimbia, hawawezi kukuangalia hata usoni. Marafiki wako wale walikuwa karibu sana wanaanza kukukimbia. Tunaelewana? Unakutana na mtu njiani anaanza kutukana bila sababu. Na utashangaa, hawa mbona walikuwa ni marafiki zangu kwa kweli, kumbe ndio hivi wameanza kunitelekeza. Wanakutelekeza na kitu kingine kinachowakarakasha. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, huko sasa nimemaliza bwana. Mimi bwana huko nitoke kwanza. Sawa. Zaburi soma mwanangu.
Shukuruni Bwana kwa kinubi,
Anasema mshukuruni Bwana kwa kinubi,
kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa.
kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa.
Mwimbieni wimbo mpya.
Mwimbieni wimbo mpya.
Pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Kwa kuwa neno la Bwana lina adili,
Kwa kuwa neno la Bwana lina adili.
na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu.
Sawa. Sasa pointi yetu kubwa iko kwenye mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 anasema kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Sasa sikiliza. Kwa nini mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda, kwa nyuzi 10 mwimbieni sifa? Kwa nini? Mstari wa 4 anajibu anasema kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa basi, kwa nini tunamshukuru? Tunamshukuru kutoka kwenye neno lake ambalo amesema na sisi. Lakini pia tunamshukuru kwa sababu ya uaminifu wake. Unanisikia ninachosema? Mungu amesema na wewe jambo. Nilisema hivi pale juzi kwamba kuna aina mbili za kushukuru. Kuna kushukuru ambako hakutoki moyoni. Yaani ni kushukuru ambako hakuna imani. Yaani unashukuru bila imani. Unanisikia? Na shukrani hii tulisema ni shukrani ile ambayo sasa kwa wale ambao hawakuwepo turudie tena. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa mfano hapo. Kwa sababu wewe umekaa mbele, Mungu akubariki. Hivyo hivyo hata kanisani wako unaenda mbele hivyo hivyo. Waache wanaokaa kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikupa pesa wakati huu, sawa? Akasema chukua pesa hizi. Na baada ya kupewa pesa unataka kufanyaje? Utoshe umshukuru, sio? Haya. Na mtu anakuahidi Anasema Bwana, nikipata wiki hii naweza nikapata pesa, nitakupa pesa. Unatakiwa ufanyeje huyo mtu pia? Umshukuru. Je, shukrani ya anayekuahidi na shukrani anayekupa keshi wakati huu inafanana? Haifanani. Kwa nini haifanani? Kwa nini shukrani saa hizi nakupa kitu hivi unasema asante, sio? Lakini na yule anayekuahidi naye unatakiwa kumwambia asante. Lakini kwa nini shukrani hazifanani? Eti kwa nini zinakuwa hazifanani shukrani? Kwa sababu hauna imani naye kama atakupa kweli au hatakupa, si ni sawa? Maana anaweza akasema afu asitimize. Si ni sawa? Ndio maana shukrani hazifanani. Huyu unamshukuru kwa sababu ndo anakupa na ndo kipo. So kuna shukrani ya kwamba umepokea na kuna shukrani ambayo haujapokea. Hazifanani. Kwa hiyo shukrani inayoonekana ina nguvu ni shukrani ile ambayo unapewa wakati huo, sio? Ndio unapokea saa hiyo, sio? Si ndio ina nguvu? Kwa hiyo sasa achana na ambao hawaelewi. Shukrani ile ambayo Mungu anaitaka kwako, anataka uwe na shukrani, yani ile shukrani ya unapopewa kitu, si ndio hivyo? Unapokea, si unashukuru kwa moyo sana. Ndio hiyo shukrani ambayo anataka uipeleke kwake kabla hajakupa kitu. Yaani ubadilishe vile unavyoweza kushukuru kwenye kupokea na kitu kukiona, uipeleke kwenye shukrani ambayo umeahidiwa. Ndio shukrani, yani fanya kubadilisha hii shukrani ambayo ndo unaishukuru kwa nguvu sana, ipeleke kwenye ahadi. Ya kwenye ahadi ndo ilete kwenye kupewa kabisa. Hapo umenielewa, sio? Kwamba tubadilishe. Kwa sababu mtu akishakupa tayari saizi hapa utashukuru sana, sio? Tofauti na yule anayesema nitakupatia. Si ni sawa? Sasa Mungu anachotaka, anataka hii shukrani ya kupewa kabisa ipeleke kwenye yule anayesema nitakupatia, ndio kashukuru vile unavyoweza kushukuru kama ambavyo unapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kufundisha kazi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa kumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa imani. Na nikasema imani ni nini? Ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Si tunaelewana vizuri? Maana yake unakuwa na uhakika na ahadi. Umenielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uhakika wako unakuwa, yani unakuwa na shukrani kubwa kwenye ahadi, yani kana kwamba ndio umeshapewa tayari. Sasa basi, watu wanashindwa kushukuru kwenye ahadi za Mungu kwa sababu hawajapata. Asili ya wanadamu wanashukuru sana wakikiona, sio wakiahidiwa. Mtu akiahidiwa ashukuru kama ambavyo yani hawezi kushukuru kama akipewa. Yaani shukrani hazifanani. Akiahidiwa anashukuru kidogo tu, haya asante. Lakini akipewa hapa atapiga na magoti kabisa. Na atamuona huyo mtu ni wa zamani kuliko aliyekuwa ameahidi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanashindwa kumshukuru Mungu kwenye kumshukuru Mungu kwa sababu ameahidi. Wanasubiri Mungu afanye kabisa ndo ashukuru, apige na magoti agaregare. Mungu hataki hivyo. Nikazungumza hivi, Ibrahim tunamuita ni baba wa imani. Tunaelewana vizuri? Alimwamini Mungu kutoka kwenye ahadi. Ina maana imani yake ilikuwa kubwa kwenye ahadi kuliko kukipokea kitu, kuliko wakati wa kukipokea. Unanisikia ninachosema? Ndio maana leo hii anaitwa baba wa imani. Alikuwa na uhakika na neno ambalo Mungu amemwambia, aliliweka kuwa hili litatokea kwa sababu Mungu amesema. Na amesemaje? Amesema kwenye mazingira ambayo kwa kawaida hayawezekani. Umri umeenda, uwezo wa kuzaa umeshaisha. Tunaelewana vizuri? Anamwambia sasa wewe utapata mtoto. Wakati huo Sara alicheka. Mke wake alicheka kwa sababu aliona ni kama ni nini, hiyo ni hadithi. Ningesema kwa Kiswahili cha zamani, ningesema ni hadithi ya sungura na fisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu anataka tumshukuru kwa imani. Anataka uende mbele zake kwa shukurani ya imani. Yaani uone kama ndivyo tayari yametokea. Sasa basi nikasema hivi, Mungu amekuahidi jambo. Na jambo lile ambalo Mungu amekuahidi anategemea Kwako angeona shukrani kubwa, angeona unamsifu kwa kiwango cha ajabu kutoka tu kwenye neno lake. Anasema kwa kuwa neno lake lina adili, adili, adilifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anasema kile alichoahidi kitatokea kama alivyosema. Na nisikia Haleluya. Kwa sababu kimeshasemwa, hiyo ni haki yako. Sasa kama neno la Mungu lina adili, maana yake linatenda haki. Unanisikia? Halina upendeleo. Maana yake Mungu hana upendeleo. Akisema kitu kitakuwa hivi, kitakuwa hivyo. Umenisikia? Anatenda haki kwa sababu amekuahidi, na atakutendea kwa sababu amefanyaje jamani? Amekuahidi. Utatendewa. Lakini sasa anaposema kwa kuwa neno lake lina adili na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu, manake kila alichokisema yeye ni mwaminifu, hakitapotea, kitafanyika kama alivyosema. Alafu niwaambie hivi wanangu, huu ujumbe amenipa Mungu mwenyewe. Na nisikie, na ni ujumbe maalum kwa watu waliopewa ahadi. Tatizo lenu mnataka mkashukuru mpaka Mungu awaonyeshe zile ahadi zimekuja. Sasa nataka niwaambie hivi, usiposhukuru hakuna ahadi ya Mungu itakayotokea. Mnanisikia ninachosema? Usiposhukuru hakuna ahadi ya Mungu itakayofanyeje? Itakayotokea. Na hawa wanashukuru kwa sababu Mungu amesema jambo. Anasema mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10. Mwimbieni sifa, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa neno lake. Manake kila alichosema kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kile alichokisema kitafanyeje? Lakini hajaishia hapo tu kusema, anaendelea kuzungumza kwamba Mungu wetu anafanya mambo yake kwa uaminifu. Na Mungu anaheshimu sana ahadi. Na ahadi ya Mungu inaingia kuwa kama agano. Maana yake inakuwa ni covenant yako wewe na Mungu. Mmepatana. Anasema mwakani nitakuheshimisha, lakini ninataka unishukuru. Kwa hiyo kuna utukufu ambao Mungu anataka upate kwako, ili ule utukufu wa Mungu uende ukufungulie wewe kile Mungu alichokiahidi. Nilisema hivi, Mungu hatushawishi sisi, ila sisi tunamshawishi Mungu. Yaani ili Mungu atutendee jambo, tunatakiwa tumshawishi ili atende. Sio yeye aje atushawishi sisi ili atende. Mnanisikia? Haleluya. Anasema mkikubali na kutii, chakula mema ya nchi. Maana kile ambacho Mungu anakiagiza, ukikikubali na ukakitii ukakifanya vizuri, utapata unachokitaka. Lakini kama mkijifanya hamuelewi, shetani awatie upofu. Tunasema tuingie kumshukuru Mungu, hamtaki. Mnafanya kwa kuigiza. Hakuna ahadi ya Mungu itakayotokea kwenye maisha yako. Tutakutana mwezi wa 12 ukiwa hivyo ulivyo. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitendo tu cha kumshukuru Mungu, na anasema kwa imani. Manake amini kabisa kwamba haya Mungu aliyoniambia yanaenda kutokea, halitapungua neno hata moja. Na kwa sababu ninaamini Mungu atafanya. Mungu ni mwaminifu, hawezi kusema uongo. Kama ni mwaminifu, ninaanza leo kushukuru, maana tayari nimebadilishwa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 18. Yes.
Shukuruni kwa kila jambo,
Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Usikilize. Anasema shukuruni kwa kila jambo. Unajua watu wanapoambiwa shukuruni kwa kila jambo wanashindwa kuelewa. Na haya maneno aliyokuwa anasema hasemi na watu ambao ni wapagani. Alikuwa anasema na watu wake, yani wale waliookoka ambao wanamjua Yesu.
Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio anaowaambia shukuruni kwa kila jambo. Na haishii hapo tu, anasema maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu, kama hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu, manake mjue ni lile ambalo Mungu analitaka. Yaani anasema si wote waniambiao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni. Tunaelewana vizuri? Ila ni watu gani? Ni wale wayafanyayo mapenzi ya Baba yangu. Tunaelewana vizuri? Manake wanafanya lile Mungu analo litaka. Na hapa anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tuwe tunaelewa vizuri. Manake ndicho Mungu anachokitaka kwa watu wake, kitu kikubwa sana ni kumshukuru kwa kila jambo. Manake ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, kuna mambo yatakuwa yanatokea, mengine yatakuwa mazuri, lakini mengine yatakuwa ni mabaya. Tunaelewana vizuri? Lakini hata yale mabaya yatakuwa na jambo zuri, yatakuwa na kusudi zuri kwenye maisha yako. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa kuwa na yale yatakuwa na makusudi mazuri japokuwa ni mabaya, wewe kama mwanadamu hautaelewa kwamba hili lililonikuza baya lina kusudi zuri. Wewe utaanza kulaumu kwamba Mungu mbona umeniacha? Si ni sawa? Utasema Mungu mbona kama umenisahau? Kwa sababu ya haya mabaya ninayoyaona. Lakini Mungu anasema shukuru kwa kila jambo. Manake mabaya na yenyewe unatakiwa ufanyeje? Kwa sababu mabaya yanaenda kufungua mema. Na ukishapata mema, mema yanafungua mabaya. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Nirudie tena. Mabaya huwa yanafungua na mema yanafungua. Hicho tu lazima ufahamu. Na utaishi ulokole wako mpaka Yesu anarudi, utakuja kukosea. Kwa sababu unapoanza kufanikiwa ndipo unapotengeneza maadui. Si ni sawa? Na wewe unapoanza kuharibikiwa, si ndio unapopata changamoto zaidi. Lakini kumbe kuharibikiwa kwako kule kunaandaa mazuri. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona kwa mfano kama saizi duniani kuna changamoto sana. Ukiokoka tu unaonekana ndio unapitia vipindi vigumu, unapitia vipengele vigumu maisha yako yote. Yaani mpaka sasa unasema sasa kama nimeokoka hivi afu ndio mambo yanakuwa hivi inakuaje? Kwa sababu mwingine toka alipookoka ndio uchumi wako kaanza kudorora. Unanisikia? Hebu ngoja niwaeleze elimu wanangu. Sikiliza vizuri. Mjue sana Mungu. Ayubu anasema ndivyo mema yatafanyeje? Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Mema yatakuja mpaka Mungu muelewe. Sio vile unavyofikiri kwenye akili yako. Muelewe Mungu. Yaani ukimuelewa Mungu manake hata lile baya linalokuja utaliona kusudi la Mungu nyuma lile baya. Unanisikia? Yaani utakuwa unaona baya linakuja, lakini nyuma ya lile baya unamuona Mungu. Ayubu alipitia kwenye kipindi kigumu sana. Mpaka mke wake akamwambia kufuru Mungu ufe tu ili ukapumzike. Maana watu wengine wanaisigi ukifa unaenda kupumzika. Yaani futa hicho kitu kwenye akili yako. Unanisikia? Wanaoenda kupumzika ni waliookoka. Yaani amekufa katika Kristo. Yaani amekufa ndani yake na Yesu amekufa naye. Sio waliozikwa Kikristo. Yaani amekufa pamoja na Yesu. Unajua kuna mambo mawili, kuna wanaozikwa Kikristo na kuna wanaokufa Kikristo, wanaokufa na Kristo. Tunaelewana? Sasa wewe unataka kuzikwa Kikristo, subiri moto. Kwa sababu mwingine anasema mimi naenda kanisani, unajua nikifa nitatia aibu. Sasa utatia aibu ya nini wakati umeshakufa? Kwanza kufa tu kwenyewe umeshatia aibu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kufa tu umefanyaje? Umetia aibu. Eti unataka kuzikwe vizuri. Sasa wewe utakuwa unaona nini? Si umekufa wewe? Mimi mkaniachage. Sawa? Mkaniachage ndani. Halo? Kama mnaona ni sifa. Eti unajua wakapiga na muziki. Hivi nimekutana na watu wa ajabu sana. Yaani watu wa ajabu dunia hii.
Eti watapiga na mziki zitaimba na kwaya, ndio utakuwa umeenda mbinguni. Hey. Ila dunia hii mbona mnadanganyika sana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufa pamoja na Yesu. Anasema ukifa yeye atakufufua. Na anasema ukifa.